E bwana, ikiwa mahusiano ni changamoto kwa watu wengi sana, hususa kwa mastaa kutoka Bongo, na siku chache zilizopita tumeshuhudia mahusiano mengine yakivunjika pia, na mahusiano ambayo yalikuwa yametrend kwa muda mrefu sana kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Lakini ni tofauti sana kwa Meja Kunta pamoja na Tunda, kwani wawili hao wameamua kuvalishana pete na kuingia katika uchumba rasmi. Kupitia akaunti ya Instagram ya Meja Kunta ametumia akaunti hiyo kuonesha namna ambavyo ameamua kujikita katika penzi zito na mahaba mazito moto moto kwa mtoto Tunda mrembo ambaye tunafahamu mahusiano yake yaliyopita alikuwa yupo na Whozu na walifanikiwa kuzaa mtoto mmoja, lakini mpaka sasa kila mtu anaendelea na maisha zingine mjini. Whozu tayari alikuwa na mwanamama pale Wema Sepetu, kwa Tunda naye akaamua kujisogeza kwa mdogo wetu, kijana mwenzetu Meja Kunta, na anaendelea kula upepo pale. Watu wengi wameidis kidogo kapo hii, lakini pia kuna watu ambao wameipa nguvu na kuwaombea, pengine wanaweza kufika sehemu fulani hivi. Lakini kuna mashabiki wengine ambao nao waliweza kudondosha komenti zao kupitia na posti hiyo ambayo ameiposti Meja Kunta, ikimuonesha akimvisha mwanamke wake Tunda pete. Wakasema kwamba kama Tunda alikuwa ipo na mwanaume mwingine na alifanikiwa kuzaa naye, tunamfahamu Whozu, walizaa naye mtoto mmoja na bado wakaachana. Wewe ni nani Meja Kunta? Wewe ni nani usiachwe? Watu wakasema bwana mtaachana na msipoachana mnite nimekaa pale. Ni moja ya comment za mashabiki wa Meja Kunta kuhusiana na posti hiyo ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kuna watu ambao wanaona kuna jema katika ile ambalo Meja Kunta ameamua kulifanya la kumvisha mwanamke huyu pete, wakisema hii itakuwa ni ishara nzuri kwa wawili hao, pengine inaweza kawa ni kapo ambayo ina malengo fulani na mwisho wa siku hawa watu wanaweza kawa pamoja. Bado kuna watu wengine hawaamini kuhusiana na mapenzi walionayo watu hawa, wakasema hapa bana, hizo pete mbona ni za kawaida sana, mbona watu wanavaa shanga kiunoni na wapo tu. Kwa hiyo pete sio sababu sana ya kuonesha namna gani ambavyo mnapendana, upendo unatoka moyoni. Kwa hiyo sisi tutaona kama mnapendana katika ndoa ama maisha mengine huko, kwa sababu wengi wameshafanya haya na mwisho wa siku wamebwagana. Kajala na Harmonize wamevishana pete wakafanya kitu kikubwa na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku yako wapi, Waswahili wanasema. Kwa hiyo hizo ni moja ya comments ambazo mashabiki wameamua kuzimwaga kupitia akaunti ya Instagram na kwenye post ambayo ameiposti Meja Kunta. Kwa hiyo wewe una mtazamo gani kama shabiki, kama fans wa Meja Kunta, lakini mtu ambaye unapita pita huko kwenye mitandao kama mimi hapa? Weka comment yako hapo, lakini nikukumbushe kuendelea kutune on Bongo Digital TV. Subscribe utakuwa ni wa maana sana, lakini pia kubonyeza alama kengele kwa maana ya kutani on notification, na utufuate kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV, lakini pia ukurasa wangu rasmi wa Voice of Siraji underscore. Na nakuhakikishia kwamba hizi ndizo platform maalum kwa ajili ya kupata updates zenye ukweli na uhakika. I'm out.